السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قد قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiendelea na aya yetu hii tukiwa leo ni darasa hili la tatu, bado tuko mwanzo wa aya hii alipotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Hatujaingia huko mbele, wala tafarraqu, kipande chake hicho cha kuzungumzwa hicho peke yake, wala tafarraqu, maki amri ya pili hiyo. Amri ya kwanza wa'tasimu bihablillahi jami'an, hiyo ndio amri ya kwanza. Kisha kuna amri ya pili mkuja wao ya aksi, wala tafarraqu. Kisha ikaja amri nyingine ya tatu, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ikaja jambo kufahamishwa wao ni nani, wa kuntum ala shafa hufrati minan nari faanqadhakum minha, neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizo. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Jana tulizungumza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi tushikamane na kamba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao kitabu chake Mwenyezi Mungu. Hablullahi hapa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kilima hiki ni Qur'an, tushikamane na Qur'an, ni amri hiyo. Jambo la kwanza ni Qur'an, na tukaeleza jana kuwa Qur'an yatakiwa kuheshimiwa, Qur'an yatakiwa na adabu. Man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Tunatakiwa sisi tuheshimu Qur'ani. Wakati sasa hivi Qur'ani ile ladha yaondoka. Zamani watu walikuwa hawakosi katika msikiti, baada al-maghrib utaona kuna hizbu, baada ya swala za alfajiri kuna mahizbu, kupatikana ngawa kidogo watu kusoma, basi nyuma nyumbani. Sengine mtu wamuuliza nyumbani, hakuna hata mswafu, kwamba bwana hatuna mswafu sisi, yani kwa maana nyumbani hakusomwi. Mamama ndani ya nyumba hakuna alishika mswafu. Watu washika mambo ambayo kwamba sasa hivi wameona kushika simu zao na kufungua mambo ambayo kwamba iliyo kwenye simu ni aula zaidi kuliko mtu kufungua kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati sasa hivi hakiheshimiwi. Ile haki ya kuheshimiwa haswa tumeiondoa, na wacha kitabu cha Mwenyezi Mungu tu. Angalia maswahaba walipokuwa na taadhima kwa hadithi tu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, taadhima waliomwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam za hali ya juu. Wenyewe kina Usama bin Sharik radhiallahu anhu alikuwa atuambia, kunna julusan inda nabii sallallahu alaihi wasallam, kile kikao chao tu wao kukaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenyewe kuambia kaannama ala ruusina tayr, utafikiri kuna ndege ametua katika kichwani mwao, yani namna walivyotulia wale masahaba kumsikiza Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, wacha Qur'ani, namna ile taadhima ambayo ilikuwa huko nyuma huko ilivyo anavyoheshimiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ilikuwa hali ya juu. Qur'ani zaidi, Qur'ani ni zaidi. Sasa ile tu wao wenyewe masahaba sema kunna julusan inda nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa sisi kile kikao tu ambapo kwamba kukaa tu kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannama ala ruusina tayr, utaona utafikiri kuna ndege ametua katika kile vichwani mwao, hataki maka ukitingishika kidogo atakimbia. Ma yatakallamu minna ahad, hakuna yoyote ambaye kwamba utamkuta hula zungumza hula fanyaje, yani ile heshima ambayo kwamba alikuwa akiwekewa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia kwa Qur'an, warafa'na laka dhikrak. Ikiwa na utajo wake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam umepata daraja hiyo, na wamechukua hayo ndani ya Qur'ani kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye heshima yake atakiwa pewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'an anasema wa'lamu anna fikum rasulullah, tambueni nyinyi mna mtume, nyinyi mna mtume hapo. Lau yuti'ukum fi kathiri min al-amri la'anitum, lau mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa atupatiliza sisi mambo yetu tungeangamia, yani kungekupatikana kuangamia. Lakini Mwenyezi Mungu atume, yani heshimuni na muwe na adabu ya hali ya juu. Waalamu anna fikum rasulullah, tambueni mna mtume hapo. Na ndio maana walikuwa masahaba walikuwa katika hali ya juu sana katika kumheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ndio zaidi. Leo hivi vitu vimepita kabisa. Na al-Imam Malik kama alivyosema Musa bin Abdullah rahimahullah, alikuwa na kauli akisema, kana Malik idha dhukira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yataghayyar launahu. Al-Imam Malik peke yake akitajwa tu mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mwili wake ule unabadilika ile hali yake na rangi yake kwa kutajwa tu mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Qur'ani? Ndio Qur'ani ni zaidi. Walikuwa wao heshima walionao ni hali ya juu, wakiambiwa ni Mwenyezi Mungu amesema hivi, hakuna kauli tena, ni kukubali tu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqila lahu yawman fi dhalika law ra'aytum ma ra'aytu lima ankartum ala ma tarawna, namna ambapo kwamba al-Imam Malik namna hali ambapo kwamba alikuwa nao yeye juu ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik alikuwa na taadhima sana. Wenyewe wanazungumza, kana al-Imam Malik wa huwa alladhi yuhaddithuna an tilka al-ahwali an shuyukhihi, kana rahimahullah min ashaddi an-nas ta'dhiman lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Huwa Imam Malik alikuwa namna anavyomtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa taadhima yao hala juu. Walisunnatihi walihadithihi, sunna zake za bwana Mtume anavyoheshimu, ikiwa ndani ya ibada, akiwa maneno ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe binafsi haswa, kana la yuhadithu bi ahadithi nabii sallallahu alaihi wasallam illa wa huwa ala tahara. Huwa Imam Malik tu maneno ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwa darasa lake ana kitabu chake ambacho kwamba alijitunga katika hadithi za bwana Mtume akakiita Al-Muwatta. Hizi ndio vitabu vya kwanza, bali hapo kwamba kabla hazijakuja hiyo Sahih al-Bukhari, Sahih al-Muslim, vitabu vya kwanza hivi vilivyokuwa vimetangaza vya hadithi bwana Mtume ni katika vitabu hivi Al-Muwatta. Na Al-Imam Shafi rahimahullah ni mdogo, aliweza kuzihifadhi hadithi hizo zote ndani, ni karibu laki na ziko kichwani zote. Tena amezihifadhi akiwa hayuko Madina, yuko Maka.
Alipokuja zake Maka, amekuja kwa ajili ambapo kwamba kusahihishwa kama labda kutakuwa na makosa, lakini hakupatikana makosa, lakini ile taadhima kwa sababu alionayo ambapo kwamba alionao Imam Malik alikuwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akikaa katika kikao, basi alikuwa hazungumzi hadithi za Mtume mpaka aende katawadhe, na saa ingine mpaka kaoge. Yani ile sasa kilma ikija wa'tasimu bihablillahi jamia, Qur'ani imezungumza hivyo. Watu watakiwa waheshimu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wayatukuze, kwa sababu hao waliotangulia walikuwa wana taadhima ya hali ya juu. Ikiwa maneno tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wao wakiyatukuza hayo. Siku moja atuambia Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, huwa alikuwa mwanachuoni mkubwa sana wa hadithi, kama alivyosema yeye mwenye al-isnad min ad-din walau al-isnad laqala man shaa ma shaa. Huyu bwana huyo Abdullah ibn Mubarak alikuwa ni mwanachuoni wa hadithi, kisha alikuwa ni mtu mcha Mungu. Yani ule wewe kuitwa ni shekhe au ni mwalimu, uwe na adabu, uwe na akhlaqi ya kuambiwa kweli wewe wastahiki kweli kuwa umeshika nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alulama warathatul anbiya, maulama ndio warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ajabu sana sasa uje mkute mtu yeye ni mwalimu lakini ana mambo ambayo kwamba kiajabu ajabu. Yeye mara wamsikia barabarani avuta masigara, barabarani ana maneno ambayo kwamba hayafuatani, mzinifu, muongo, jambazi, hana akhlaqi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe umeingia katika adabu, waitwa wewe kuwa ni mwanachuoni, basi utakuwa na heshima na ile kazi kama ile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye atakuwa wewe umwige, na wewe waambiwa kwa umebeba, si kauli kusema mimi jamani, nisikizeni maneno yangu mimi lakini vitendo vyangu lima taquluna ma la tafalun. Hiyo Qur'ani yenyewe kukataza, yatakwambia kuwa wewe una adabu. Lima taquluna ma la tafalun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Yafuatane vitendo vyako na maneno yako yafuatane, akhlaqi yatakiwa. Atuambia huyu Abdullah ibn Mubarak, huyu alikwenda kufanya biashara siku moja, bwana kama huyu mathalani kama Dar es Salaam vile, akaazima kalamu akaiazima. Sasa akasahau ukirudisha kwa mwenyewe. Baada ya kufanya biashara akasafiri, mathalani wewe chukulia Tanga hapa mpaka Pangani mfano. Akifika Pangani kule kwao, maana ni Khurasani, alikwenda kutoka Shamo mpaka Khurasani kule. Akifika kule Pangani mfano, akuta ile kalamu ipo, basi hakukaa akapumzika, aliutua mzigo wake akarudisha, akarudi mpaka ule mji mwingine kurudisha kalamu tu. Hawa ni watu ambao kwamba wameondoka, lakini walikuwa wakiitendea haki maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aona mimi nimechukua kalamu ya mtu, tena kwa bahati ambayo kwamba mbaya, sisi toka si yatanua nyingine, kalamu tu wewe ichukua tu, ittaqillah walau bishiqqi tamra. Walikuwa wakiitendea haki mabwana kama hawa. Kwa hivyo huyu Abdullah ibn Mubarak amzungumza Imam Malik, asema kuntu inda Malik, yeye ni mmoja amesoma kwa Imam Malik. Huyu bwana amesoma kwa Imam Malik, asema mimi nilikuwako siku moja kwa Imam Malik, wa huwa yuhadithuna hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akawa huyo Imam Malik anatuelezea kuhusu hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faladaghathu aqrab, akaja ule nge ule kutamhitaji kisusu, ndio hivyo kisusu kisuse tumuita kisuse nge. Kenya umuita nge kitumbo, kana kama kijitumbo hivi, Wakambandika hivyo, wakamwita nge kitumbo, lakini katika fungu la kina nge. Akaumwa yeye Imam Malik, aeleza amekaa kama hivi, na Imam Malik akikaa katika darasa lake hakuna mtu anayetingishika. Yani watu walivyokuwa na ile heshima na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametulia hivi. Akaja ule nge akamuuma katika mguu wake, na watu wanamuona ule nge alivyomuuma tena marati, yani sio mara moja, amemuuma akarudi, ameuma akarudi, akarudi. Wa Malik la yataghayyaru, wa Malik yataghayyar launahu, ikawa ule mwili ule wa Imam Malik unabadilika ile rangi kutokana na ule uchungu. Lakini wala yaqta hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakukata hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliendelea na huku katika hali akiwa yeye anaeleza zile hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamwacha ule nge aume atakavyo. Sasa falamma faragha min almajlis watafarraqa an-nas qultu ya aba Abdullah, huyu Ibn Mubarak huyu asema baada ya kumaliza darasa na watu wameshaondoka ondoka kwenda huku na kule, yeye akamfuata kama shekhe lake huyu Imam Malik, akamuuliza asema, laqad raaitu al-yawma minka ajaban, asema nimeona jambo la kunishangaza sana kwako wewe. Nimemwona yule nge amekuuma na wewe ukawa hutingishiki, mwili wako wabadilika kwa ajili ya uchungu, lakini sikuona ambapo kwamba kukata yale ambapo kwamba hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Imam Malik akamwambia, naam, innama sabartu, hakika mimi nimesubiri ijlalan lihadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kutukuza tu na kuheshimu maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia namna mabwana hawa ambao kwamba walivyokuwa na heshima. Asema mimi nimesubiri kuumwa kwangu katika na ule nge, nimemwacha fanya utakalo, lakini kitu kikubwa sana alichokuwa amekiweka mbele yake ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisije nikayakata. Lakini wasema sabartu ijlalan li hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi kilichonifanya mpaka kufika katika hali kama hii ni kwa sababu ya kutukuza maneno ambayo kwamba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo walikuwa na taadhima nyuma ya hali ya juu juu ambayo kwamba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Qur'ani ni zaidi, walikuwa wakikaa mbele za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema huyu Urwa bin Mas'ud, alikuwa wakati huo hajasilimu, lakini alishangaa sana alipokwenda kukutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulhu Hudaibia, alipowaona wale maswahaba wamekaa, akashangazwa sana, akawaambia watu wake, kwa mimi bwana sijaona mimi mfalme anavyotukuzwa na watu. Asema in raaitu malikan qattu yuadhibuhu ashabuhu ma yuadhibu ashabu Muhammadin Muhammada, sijaona watu hapo kwamba mfalme yoyote au mtu yoyote anavyotukuzwa kama watu Muhammad wanavyomtukuza mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena asema wallahi, hapo wallahi, ni kafiri huyo, asema in tanakhama nukhamatan illa waqat fi kaffi rajulin minhum, yani lau Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo akitupa mathalani makohozi tu, makohozi yale akiyatupa kando, wale masahaba walikuwa wanaona haiwezekani makohozi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yaanguke chini, ya wanaruka utafikiri wao magolkipa so ile makohozi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yaanguke katika vitanga vyao vya mkono. Zote ni heshima, heshima, hakuna taadhima sampuli kama hiyo kama masahaba wala Mtume hakuambia, lakini wao wameona haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam mate yake makohozi yake yaanguke chini, yani ile heshima imefika daraja hiyo. Ndio kaona hawa maswahaba walikuwa wao wakimtukuza Mtume, wacha sisi ambao kwamba tunawafanya hao wenzetu wametushinda.
Wallahi in tanakhama nukhama illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wajildahu. Tena wakimaliza hapo, tena wakasugua mili yao hiyo, wakasugua mwili wao, yaani ni makohozi kama ikawa ni mafuta ya mwili, namna walivyokuwa wao wakimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni mtu ambaye kwamba ni kafiri wakati huo, toa Urwa bin Mas'ud awaelezee makafiri namna Waislamu wanavyomtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha amarahum, tena waambia wa idha amarahum, akitoa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia wao, ibtadaru amrahu, utaona wao wanaitekeleza na kuifuata na kwenda mbio. Wa idha tawadha kadu yaktatiluna ala wudhuihi, akitawadha tu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakurubia kwamba wao kwamba kupigana haswa, kwa sababu kila mmoja ataka apate yale maji ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha takallama khafadhu aswatahum indahu, akizungumza ndio kabisa utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza, utaona wamenyamaza wote. Wama yajiduna ilayhi an-nadhara ta'dhiman lahu, namna ile heshima ambayo kwamba alioikiwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubwa. Hii ni neema kubwa, ni neema kubwa ambayo kwamba walioipata maswahaba, na kwa sababu wao walikuwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amempa daraja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Katika Surat Al-Ahzab hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hayo. Imekuja jambo limekuja, Mwenyezi Mungu na mtume wake ameamua, kwisha maneno, hakuna tena mimi bwana naona ni hivi ni hivi. Kama ule sahaba ambaye kwamba tumemzungumza sana hapa, Abdullah bin Umm Maktum, ni mtu mzima, ni mzee kipofu, amekuja ataka ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aruhusiwe aswali nyumbani kwa sababu hana mtu wa kumshika mkono kumpeleka msikitini. Fatalaba min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu an yusalli fi baitihi, alichokitaka yeye aswali nyumbani, ataka ruhusa kwa Mtume apate kuswali nyumbani. Farakhasa lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu. Lakini falamma walla daahu, alipogeuka tu Mtume akamwita, hal tasma'u nida, je, mwadhini wausikia wewe? Akamwambia naam. Akamwambia fajib, uje msikitini, uje msikitini. Ashamaliza Mtume sallallahu uje msikitini, hakukaa akang'ang'ana, lakini mimi kitu, lakini kwisha, lakini mimi mkwambia mimi ni mzee, mimi sijui sina kitu gani, lakini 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 sisi tuna lakini kitu gani? Tuna lakini yapi hapo kwamba hatutaki kumsikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'tasimu bihablillahi jamia, kule kushikamana na kamba Mwenyezi Mungu. Qur'ani imetuamrisha jambo ni swala, itakuwa watu wasikize, lakini ni dharau tulionazo hali ya juu, kushikamana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeyatupa. Amri ikija Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake, hakuna tena ama kwamba amri nyingine ya tatu kwa bwana, sisi tuwaona bora hili bwana, tuachane na hivi. Jaa rajulun ila Ibn Musayyab fasalahu an hadithin wa huwa multaji'u. Said ibn Musayyab ni mwanachuoni naye mkubwa sana katika mji wa Madina, na alikuwa akitoa darasa lake katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko kitandani na ni mgonjwa, na Said ibn Musayyab ni mwanachuoni mkubwa sana, amesomesha mpaka maswahaba na ameoa kwa Abu Huraira, na alikuwa ni mcha Mungu. Binti yake ni yule ambaye kwamba alikuja kuposwa na mfalme huko, pia akakataa, akaona abakie katika hali binti yangu huku huko chini, asende huko. Baada ya kujua hapo kwamba yani afuata hadithi ya Bwana Mtume, sio mtu yoyote muozesha tu, wale bwana na pesa bwana wacheni. Yeye hakufuata hayo, amefuata dini. Akamchukua binti yake akamwozesha mtu hana chochote, lakini ana dini.
Fadhfar bidhati din tarbati yadak. Huyo Ibn Musayyab alikuwa ni mcha Mungu, yuko kitandani, ni mgonjwa. Akaja mtu kumuuliza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye yuko kitandani, wa huwa murtaji, fajalasa wa hadathahu. Ajabu iliyoko, akabidi yeye akae, ile hadithi akashindwa kuizungumza na huko amelala hivyo, akaona akae. Basi yule mtu akasikitika sana kwa bwana, mimi kama nimempa tabu huyu. Akamwambia, wadhitu annaka lam tataan, wasikukusumbua, natamani iwe kwa sikukusumbua, sikutarajia hivyo, nilifikiri utazungumza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hivyo hivyo umelala. Lakini angalia alipomrudi kwamba Ibn Musayyab akamjibu akamwambia, inni karihtu an uhadditha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana murtaja, mimi nimeona kuwa nachukia ili nieleze hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile hali mimi nimelala hivi, nikaona heshima nikae hapo nizungumze ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa maneno ya Qur'ani ni zaidi, heshima waliokuwa nao ni kubwa zaidi. Nadhani mpaka dakika hapa tumetambua ambapo kwamba makosa yetu sisi juu ambapo kwamba hii Qur'ani tulipokuwa tumeitupa na heshima yake tumeipoteza sana. Wakati wa sasa hivi jua hii Qur'ani tutakiwa tuitambue na tuheshimu, na maneno yaliyoko ndani ya Qur'ani yatakiwa yapewe daraja hali ya juu. Leo wakiwa wao hawa wanamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam hali hiyo. Kuna siku moja Abdullah bin Mas'ud, sahaba huyu Abdullah bin Umar alikuwa akieleza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la tamna'u nisaakum idha sta'adhanakum ilaiha, msiwakataze msiwazuie wale wake zenu watakapokuwa wameomba idhini kuja msikitini, basi nyinyi msiwazuie. Akatoka bwana mmoja aitwa Bilal bin Abdullah, akamwambia huyu sahaba Abdullah bin Umar, asema wallahi lanamna'anna lanamna'uhunna, nitawazuia, tutawazuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah Mas'ud asema la tamna'u nisaakum, msiwazuieni wake zenu, wanawake wenu wakiwaomba, mathalan idha sta'adhanakum ilayhi, wakiwa wanataka idhini kwenu, ruhusa kwenda msikitini, nyinyi msiwazuie. Ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu akasema wallahi lanamnahunna, wallahi lanamna'ahunna, tutawazuia. Saidna Abdullah huyu kama Abdullah bin Umar, yeye falatamahu, alimbandika kofi tu, alimpiga swaka, akambandika kofi, akamwambia uhadithuka an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nakueleza. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa shafariki, akamwambia mimi nakueleza kuhusu habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakulu hadha, na wewe wasema maneno yako haya, alikuwa nitamzuia. Fama kallamahu Abdullah hatta mat, yani Abdullah bin Umar akwambia huyu bwana hakuzungumza naye mpaka kufa kwake. Yani ile heshima, mimi nakueleza Mtume amesema, wewe wanaambia kuwa tutamzuia, yani maneno bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sitoyafuata. Basi Abdullah huyu, Abdullah bin Umar, mtoto wa Saidna Umar huyu, fama kallamahu Abdullah, hakuzungumza naye hata mata, mpaka kufa kwake. Yote kwa sababu waona huyu amemkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni, tushikamane sisi na Qur'ani na taadhima, tuheshimu Qur'ani na daraja ya Qur'ani kubwa, na tutarajia inshallah kesho tutaingia kilima cha pili, wala tafarraqu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم.